Yake upofu na unapopendwa upaoni.
Moja kati ya stori kubwa ambazo zimejitokeza Instagram leo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia KondeGang, Harmonize na Killy, ni hasara ambayo wameipata KondeGang. Hasara ambayo wameipata mara baada ya video ambayo wameishuti na kadiriwa kwa mamilioni ya pesa kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube. Ilitokea toka siku ya juzi, nadhani pia mlipata nafasi ya kuweza kuona. Ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo viliumiza sana kichwa. Of course, mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao pia nilipata nafasi ya kuweza kujiuliza mara mbili mbili ile video mara baada ya kuweza kuondoka kwenye mtandao wa YouTube ni nini na nini ambacho kilijitokeza. Nadhani waliopata nafasi ya kuweza kuitazama ile video waliona namna gani ambavyo Harmonize mpaka akajipa jina la Michael Jackson, anajiita Harmosan, ambalo watu walisema wengine Hamo Jackson, wakajipa majibu mengine na majina mengine kulingana na kile ambacho alikuwa anakifikiria nani, kwa sababu namna ambavyo alipambana sana kwenye ile video, kiukweli kuifanya video iweze kupendwa, na ni sehemu moja wapo ambayo ilisababisha video kuweza kuonekana kuwa ilikuwa ni kubwa mno. Mimi niko tayari kuweza kujiuza ni kwa namna gani ambavyo probably KondeGang wamepata hasara sana kwenye ile video, lakini kikubwa zaidi ni kuambie tu ya kwamba yes, Harmonize ni mwanamuziki, yani ni mwanamuziki mpambanaji kiasi kwamba unaweza ukasimama ukasema kwamba yes, ana fight sana yule jamaa, ana fight vibaya mno. Kuna time ambayo inafikia tu unajiuliza like hivi kumbe inawezekana kupambana kwa kiwango kile ukafanikiwa pia na ndoto zako, ukiachana na utimu na vitu vingine. Of course hatuwezi kumlinganisha sana na baadhi ya wasanii, ila kwa nafasi aliyonayo uwezo wake ni mkubwa sana. Anahitaji pongezi za hali ya juu sana kwa pale ambapo amekuwa akifanya. Moja ya vitu ambavyo nahitaji uitambue ni kwamba video ya Harmonize iliondolewa kwenye mtandao wa YouTube kwa sababu ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo wake. Probably kuna mtu ambaye aliclaim akasema beat ni ya kwangu, inafanana na wimbo wangu wa zamani. Na mara nyingi ukiachana na kufanana, kuna baadhi ya watu ambao huwa wanatumia opportunity ya kuhitaji malipo kidogo, kwamba bwana, umesample beat yangu, hii beat inafanana na wimbo wangu 99%, vimetofautiana tu keyboard ambayo umeingiza, kinanda ambayo umeingiza, ama vitu vingine vichache sana ambavyo umeviingiza, lakini everything looks like ni wimbo wangu, na ukisikiliza ni wewe namna ambavyo inaimbwa, unajua kabisa kuna wimbo ambao ulishawahi kupigwa zamani. Mwanazima unaweza kutuambia kwa njia ya comment hapa chini ni wimbo gani kama unaukumbuka, lakini kuna wimbo ambao ulishawahi kupigwa zamani ambao una sound the same, it sounds the same, lakini haikuwa sababu ya kupigwa copyright, kwa sababu ninachokiamini ni kwamba of course mtu kufanya modification sio dhambi na sio kosa, labda tu wapo kama walipishana lugha, baadaye ikawa ni hivyo. Lakini pia tukumbuke ya kwamba audio ya Harmonize ilikuwa imeshatolewa kipindi kirefu sana, na audio ilikuwa tayari kwa hewani, watu walikuwa tayari wameshaanza kuisikiliza. Ilikuwa ni moja kati ya audio ambazo zilikuwa zinafanya vizuri mno. Yaani binafsi nilipata ya time ya kuweza kuisikiliza ile, nikaiplay mara kadhaa. Ilikuwa ni moja kati ya audio ambazo zilikuwa ni nzuri sana. Sasa why video? Nataka uniambie kwamba kwenye ile video labda kuna kitu amekopi na kupaste tena. Jamani, kama ni video ameshuti kwa kamera zake, kwa director wake, kwa gharama zake, so hakuna copy and paste. Issue ni kwamba Harmonize kama ametumia labda tuashumu milioni 15 kwenye ile video kuweza kuishuti ile video mpaka inakamilika, Mwanazibiri palikuwa ni pazito sana, kwa sababu kama video imetoka kwenye mtandao wa YouTube, na by the way ameandika leo akasema kwamba don't worry, don't worry, kizungu hicho, video itarudi. Kwa hiyo wale ambao ni mashabiki wazuri wa Hamo msijari sana, kwa sababu video itarudi. Nikasema fresh. Ikiwa hivyo itakuwa ni poa, sababu kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaipenda wametumia nguvu sana kushare, kuisambaza. Ulikuwa ukiingia kwenye mitandao ya kijamii unaona linki zinatembea, so wameipambania mno. Ukipiga mahesabu kwenye gharama ambazo zimetumika kwenye ile video, kuanzia kushuti kwenyewe, malipo ambayo amemlipa director, malipo ambayo amelipa video vixens, malipo ambayo amelipa crew ya watu, gharama ambayo imetumika kwenye nguo ambazo zimetumika katika ile video, lakini pia tukapiga pia na swala la gharama ambayo imelipia watu kwa ajili ya kupromote Na platform zingine kupromote, gharama ambayo imetumika kwa ajili ya kununua bando ili iweze kuwa uploaded, lakini gharama ambayo pia imeweza kutumika kuweza kulipia baadhi ya platform ile ngoma iweze kuonekana zilikuwa ni kubwa sana. Sasa ukija kwenye mtandao wa YouTube ni kwamba gharama zote ambazo zilikuwa zimetumika ni kama zimepotea kwa sababu video imeondoka. Na ukiangalia video ilikuwa tayari na watazamaji Mwana Has_Billion walikuwa ni zaidi ya 1,300,000 ambao mimi niliwatazama kabla haijaondoka. So inawezekana wewe wakati unatazama labda ulikuta ni 1,000,000 kamili, 1,100,000, 1,200,000, ama uliangalia masaa machache kabla haijaondoka wakuta labda ni zaidi hao ambao mimi niliwaangalia. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Sasa it means kwamba kipato ambacho kilikuwa kinaingia kupitia ile video, na leo ni siku ya pili kuelekea ya tatu video imeondoka, it means kipato ambacho wangeingiza ndani ya siku tatu chote kimepotea. Kuna baadhi ya watu ambao walisema kwamba ile video views walikuwa wamenunua, watu walisema hivyo, lakini ukija kwenye uhalisia hakuna ambaye amethibitisha, eh? Lakini walisema hivyo. So it means kwamba kama ilikuwa imenunuliwa views, gharama ambazo zimetumika kununua views pia na zenyewe zimepotea. Lakini ukiachana na hilo, kama walikuwa hawajanunua views pia, it means kwamba gharama za kupushi ngoma iende mjini pia zimepotea, na gharama ambazo ama pesa ambayo ingepatikana pia kwa hii interval ya siku mbili tatu ingekuwa ni kubwa mno, ambayo huenda ingesaidia pia kwenye baadhi ya maandalizi pia kazi nyingine ambayo kwa upande wa Killy anaenda kuiachia Anytime T. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba imekuwa ni balaa, na kama ni makosa halisi ya Harmonize pia hapo patakuwa ni pazito, kwa sababu kama ni Harmonize basi ana experience sana, kwa sababu ngoma ya kwanza kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube sio hii. Why pia inajirudia kila siku. Kwetu Harmonize, why inajirudia kila siku? Ni baadhi ya maswali ambayo tunaweza tukawa tunajiuliza wote bila kulalia upande wowote, yani tunasimama neutral, tunaangalia uhalisia wa mambo and then we join together, tunaenda kwenye zile point ambazo zinakuwa zinatakiwa kwenda hewani. So ni baadhi ya maswali ambayo pia unaweza kujiuliza straight kabisa, what is happening, why is happening, kwa nini Only Harmonize na KondeGang hizi hasara zimekuwa ni kubwa kiasi kwamba inabidi ifike hatua sasa tuanze kufanya kazi in another way, kwa mfumo mwingine ambao unaweza kuwa na faida, video zisondoke na mambo mengine yasondoke. Lakini pia huenda imeondolewa na mtu binafsi, ameripoti ikaondolewa kwenye mtandao wa YouTube, basi Harmonize akajikuta kwamba amepata hasara. Hebu niambie kwa njia ya comment. Mimi ni Has_Billion, Instagram natumia jina la HAS and then underscore billion, B I L L I O N, Has_Billion manake. Lakini pia tunapatikana kwa jina la HBTV underscore Has_Billion na HB underscore Has_Billion. Unakuwa unatupata mbashara kabisa, wanasema wenyewe mbashara kabisa. Mimi na wewe of course masaa 24 ni vile, you know how I love you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.